Guy, as we speak right now, a TV journalist by the name Ben Kirui sahi angekuwa mkufi, sahi angekuwa kwa fridge. Before tuendelee, watch this video. Hii ni video yake ya huyo journalist wa Citizen anaitwa Ben Kirui. Watch the video.
Ni nini?
Sijui ni mawe ama ni
Ni mawe imegonga hiyo.
Si mawe.
Imeingia kabisa. Ndio vizuri. Hebu. Imekusia kichwa. Sana sana.
Inakaa.
Nione na tulipo tumezana.
So guys, mumeona the video. Na let me tell you something. Hawa polisi ni kama wameambiwa wapige watu risasi. Ama mnataka kuniambia this is the same Klinzy Baraza mwenye alipiga Boniface Kariuki risasi? Does it mean this is the same person? No, he is not the one. Kumaanisha hawa mapolisi target yao, ama maybe kama mtu mwenye amewatuma amewaambia piga risasi kichwa, kwa sababu wanajua ukiwa umepigwa risasi kichwa huwezi ukasurvive. Ni either ukuwe mwenda wazimu ama nafsi zako ziache kufanya ama ukufe on the spot. Risasi unapiga mtu mguu ama unapiga mtu kichwa. We Ben Kirui sahi as we speak right now, he was targeted in that maandamano. Lakini Mungu ni nani? Eish, alikuwa na helmet, walikuwa wamejifunga. Guys, before we go far, look at this video vile vitu za watu pale CBD zimeharibiwa. Eish, mmeona hiyo video? We, na wauliza Wakenya, hii maandamano ndio tunajaribu kujipigania, lakini according to you, hii maandamano unaona inaleta hasara ama inasaidia Wakenya? Are we benefiting from this maandamano ama we are losing it? Nikiangalia vile kazi za watu zimekuwa sahi as we speak right now, Kenya hakuna kazi. Watu wanaenda maandamano, wanaenda wanavunja duka za watu. Maybe mtu alikuwa na loan, umevunja duka yake, umebeba kila kitu. Hiyo loan you expect atalipa na nini? Mr. President, why can't you say enough is enough? Na usimame tu useme ni one term. Why is it that hii maandamano tukienda kila siku watoto wetu wanauliwa? Mnaweza sema ni kwa nini watu wanaenda maandamano, museme eri wao wanauliwa, lakini maybe our country is thirsty of blood. Ni kama kuna damu zinatakikana. Mnaweza kuwa mnafiki you guys, on Wednesday, on Tuesday Ruto alitishia watu sana, Murkomen akatishia watu sana, spokesperson wa gava ambaye ni Isaac Mwaura akatishia watu sana. Lakini Gen Z hawakusikia, walitokelezea. In fact, kama unataka kujua, everyone is not happy with our government, with our today's government. Na kama mimi ningekuwa Ruto, ningesimama na niseme mimi ni one term. Kwa sababu watu wanazidi kuuana, we are not solving anything. We are not. By going to the streets, we are not solving anything. In fact, people, yani watu biashara zao watu wanapoteza kila siku, usiku na mchana. The moment mnasema kuna maandamano, lazima duka za watu zivunjwe.
Watu wamechukua loan waanzishe hiyo biashara zao, kwa sababu Kenya hakuna mabiashara. Alafu mnaenda mnavunjia mtu duka na ni hawa mapolisi. Polisi wanatupa marisasi, wanatupa marisasi, wanatupa tear gas, wanaingia kwa maduka za watu. Kitu ya kwanza yenye wanaangalia kama kuna CCTV, wanaing'oa hiyo CCTV. Polisi, alafu wanaiba vitu za watu. Mnafikiria Wakenya ndio wako na shida sana, lakini ni hawa mapolisi. Look at this video guys. Hii ni video ya cooperative na wenye waliiba hiyo cooperative, my friends. I pity for you. You will be captured by the, in fact you were captured by the CCTV. Hakuna bank yenye ainanga nini? Ainanga CCTV. How dare you uende uvunje cooperative? Guys, watch this video before we go far.
Ni Co-op Bank, madoo zote zimeenda. Hii ni ma ATM za Absa, nayo ni Absa, Anaku anything. Mpaka ni maandamano imezidi.
Yes, so mmeona hiyo video. What are your opinions on this maandamano? What are your theories on Mr. President? I'm shocked. I have never ever seen this. Guys, no, enough is enough. Wenye wanasema kwa nini watu wanaenda maandamano, guys, ni kama kuna ka spirit kanaambia Gen Z twendeni maandamano, ndio sasa hawa watu wapate damu. Hizi damu zinamwagika si bure, si bure, ni zimeitishwa. Our country is blood, is thirsty of blood. Yani guys, ilikuwa imebaki kidogo hivi. Sijui kama mnajua kama watu walienda Limuru. Si mnajua station zote zinakuanga hapo Limuru. Wakazima Citizen, sijui kama you were following, walizima Citizen, wakazima KTN na wakazima, ilikuwa KTN, Citizen na ingine gani? Ilikuwa na NTV. Lakini swali langu kubwa, guys, sio kitu mpaka saa hii inanikula akili. Swali langu kubwa ni, does it mean kuna watu waliuliwa mahali wengi sana? Na simu ikapigwa ikaambiwa kimbieni Limuru muzime hizo stations, hizo ma TV zote. Why do you think the mainstream TVs zilizimwa? Kuna watu walikidnapiwa wakarushwa mahali wakauliwa, ama why? Why? Because there must have a big reason as to why those big TVs were switched off, and there is a reason as to why Ben Kirui of Citizen TV, he was shot. Walai, I'm telling you the truth. Kuna kitu ili happen jana na utapata ni kitu kubwa. I don't understand why tunaendelea na maandamano and then all of a sudden munakimbia Limuru kuzima TV zile main. Why were you hiding? What were you hiding? Tell us. Kama ni watu muliua na mukarusha mahali, mutuambie watu wasishindwe wakitafutwa. Kama kuna watu mulikidnap mkapeleka mahali, let us know. Enough is enough. Saa hii hakuna mtu anaogopa. Hata mfanye nini, hakuna mtu anaogopa. Na nisisikie mtu akisema ati wanaenda kwa streets kufanya nini? Kwa nini wanaenda kuandamana? In fact, don't say that. Don't. Guys, what are your opinions? Because I'm totally shocked. I think something is not good. It is not well with us Kenyans. And I'm very sure watu jana walipotea. Jana ndio niliona tear gas, sijui ni tear gas ama ni nini. Za purple, za green. What? What the hell? Hey!